Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Basi ninawasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 39 ya somo letu, ambapo tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema uwepo wa agano la milele. Uwepo wa agano la milele. Hiki ndicho kipengele ambacho tutakwenda kukiangalia na kujifunza kwa pamoja juu ya uwepo wa agano la milele. Uwepo wa agano la milele, tukiwa sehemu ya 39 ya somo letu. Basi ni kuombe rafiki yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, wakati tunapokwenda kuingia katika kipengele hiki ama katika somo hili, basi ni kuombe tuweze kupiga magoti tuombe. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni upendo. Tabia yako, asili yako na sheria yako ni upendo. Asante kutulinda mpaka leo. Asante kutupatia muda mwingine tena. Mimi mtazamaji na mfuatiliaji, umeweza kutupa nafasi ili tuweze kujifunza maneno yako. Tunakusihi Baba yetu mkuu wa mbinguni, uweze kuwa pamoja nasi tunapokwenda kujifunza maneno yako. Tupe Roho wa mwanao Yesu Kristo akapate kutuongoza katika kulielewa neno lako, kwa sababu neno lako limeandikwa kwa uwezo wa Roho wa mwanao Yesu Kristo. Hivyo Roho wa mwanao Yesu Kristo awe pamoja nasi kutufundisha na kutuelekeza kuelewa ukweli. Hata mfuatiliaji na mtazamaji mwezeshe aweze kuelewa mambo haya, umuongoze katika kuelewa ukweli. Nami pia Baba, ninaomba nitumike kama chombo. Yesu Kristo, nena ndani yangu ili neno lako liwe na uwezo wake. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, nimeomba, amina. Basi rafiki mpendwa na mfuatiliaji wa vipindi hivi, nikualike tena Tuendelee kujifunza somo hili linalosema ufunuo wa uungu leo. Kwa hiyo karibu sana wakati tunapoendelea kujifunza mada hii. Tujifunza mada hii. Na leo tumefika sehemu ya 39 ya somo letu. Katika siku ya leo tunakwenda kujifunza uwepo wa agano la milele. Hichi ndicho ambacho tunakwenda kujifunza katika siku ya leo, uwepo wa agano la milele. Kuna agano ambalo lilifanyika, kuna agano ambalo lilifanyika kati ya Baba na Mwana, lilifanyika kati ya Mungu na Kristo. Agano hilo ndilo tunaliita agano la milele. Kwanza, maana ya neno agano, maana ya neno agano. Agano maana yake ni makubaliano. Agano maana yake ni makubaliano. Kwa hiyo kuna makubaliano yaliyofanyika kati ya Baba na Kristo. Makubaliano hayo ndiyo tunayaita agano la milele. Hivyo tunaposema neno agano la milele, maana yake ni makubaliano ya agano la milele. Sasa fungu la maandiko litakalotuongoza ni kitabu cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Twende pale rafiki. Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Maandiko yanasema Mungu wa amani aliyemleta tena mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Maandiko yanatuambia hapa kwamba Mungu wa amani alimleta tena yeye Bwana wetu Yesu, yeye Bwana wetu Yesu alimleta tena mchungaji mkuu wa kondoo ambaye ni yeye Yesu Kristo kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo hapa maandiko yanatuambia kwamba Mungu alimleta Kristo, Mungu alimleta Yesu kutoka katika wafu tena kwa agano, kwa damu ya agano la milele. Sasa hapo kuna jambo limesemwa, damu ya agano la milele. Baadaye katika kipengele hiki tutakwenda kuona nini maana ya agano ya damu ya agano la milele. Lakini hapo nitachukua neno hilo agano la milele. Sasa hapa katika fungu hili linatuambia kuna kile kinachoitwa agano la milele na kuna damu ya agano la milele. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa agano la milele na tunatakiwa kuelewa damu ya agano la milele. Basi twende katika vitabu vya roho ya unabii ili tuweze kuona nabii ama mjumbe wa Mungu anasema nini kuhusu hili. Nitakwenda katika SDA Bible Commentary, SDA Bible Commentary Volume 7, Volume 7, ukurasa wake ni wa 934. Nitakwenda katika Bible Commentary ambayo ina comment Waebrania 13 mstari wa 20. Ninakwenda kuangalia kwamba nini mjumbe wa Mungu anaposema kuhusu fungu hilo la Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Ni SDA Bible Commentary, yani ni commentary ya 7, ni commentary ya 7, ni SDA Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 934. Pale katika hiyo SDA Bible Commentary wameandika neno juu, agano la milele la rehema, agano la milele la rehema. Nasoma hapo nukuu hii pia ambayo naisoma unaweza ukaipata katika Sign of the Times, Sign of the Times Juni 12 mwaka 1901, Kitabu ni Sign of the Times, yaani ni jarida la alama za nyakati, la Juni 12 mwaka 1901. Basi nitasoma mjumbe wa Mungu anasemaje. Anasema hebu wale, anasema hebu wale, anasema hebu wale ambao wamewekwa chini ya dhambi waweze kukumbuka kwamba kuna matumaini kwa ajili yao, kuna matumaini kwa ajili yao, kuna matumaini kwa ajili yao. Anasema ukombozi wa jamii ya wanadamu limekuwa ndilo lengo la mabaraza ya mbinguni. Agano la rehema lilifanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hili lilikuwepo kutoka kwenye umilele, na hili linaitwa agano la milele. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba wale ambao tupo katika vifungo vya dhambi tuweze kukumbuka kwamba kuna matumaini katika jambo hilo, ya kwamba uokovu wa jamii ya wanadamu, hili ndio limekuwa lengo la mabaraza ya mbinguni, na ya kwamba kuna agano la rehema. Nabii hapa anasema kuna agano la rehema, kwamba agano hili la rehema lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na agano hilo la rehema, agano hilo ndilo linaitwa agano la milele. Kwa hiyo nabii anasema hapa kwamba kuna agano lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ambalo nabii anasema kwamba hilo ni agano la rehema, na agano hilo linaitwa agano la milele. Agano hilo linaitwa agano la milele. Anaendelea kusema kwa uhakika hakukuwepo na muda ambapo Mungu hakuwepo. Kwa uhakika hakukuwepo na wakati ambapo akili ya milele haikuweza kudhihirisha neema kwa ubinadamu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba kwa sababu hakuna wakati ambapo kipindi ambapo Mungu hakuwepo, na anasema hakuna wakati ambapo jamii ya wanadamu ilikuwa ya kwamba jamii ya wanadamu ilikuwa Mungu adhihirishe rehema kwa jamii ya wanadamu. Kwa Mungu anajua yote. Kabla hajamuumba mwanadamu aliweza kuliona tatizo litakalotokea mbele, basi likawepo ili agano la milele. Na katika vipindi vilivyotangulia tuliweza kuonyesha kwamba uwepo wa agano la milele ni kwa sababu ya uvunjaji wa sheria ya Mungu. Tuliweza kujifunza kwamba Mungu ni upendo na sheria yake ni upendo, na sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe. Sheria ya Mungu ni takatifu hata kuliko malaika wanaokizunguka kiti chake cha enzi. Kwa hiyo sheria ya Mungu ikiwa takatifu, Mungu anayejua yote, kabla hajaumba viumbe huru vyenye utashi na uchaguzi, aliweza tazama mbele, na alipotazama mbele aliona sheria yake ikivunjwa, kwa sababu Mungu ni upendo na anavipenda viumbe wake. Ilibidi liwepo agano, agano linaloitwa agano la milele. Agano hili lilikuwa na kusudi la kuweza kuwasaidia viumbe wake, hasa wanadamu, kwa ajili ya uvunjaji wa sheria yake. Mungu alihitaji awarudishe tena kwenye serikali yake. Kwa hiyo nabii anatueleza kwenye fungu hilo ambalo tumelisoma, la Waibrania, 13 mstari wa 20 ambalo linasema damu ya agano la milele. Nabii anatuambia kwamba lilikuwepo agano la rehema, na hilo agano lilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na agano hilo linaitwa agano la milele. Agano hilo linaitwa agano la milele. Basi twaweza angalia jambo hili rafiki, twaweza angalia jambo hili, waliofanya hilo agano la milele sasa ni akina nani? Ni akina nani ambao wamelifanya hilo agano la milele au waliyafanya hayo makubaliano? Kitabu ni cha Zekaria. Twende kitabu ni cha Zekaria, Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 mpaka mstari wake ni wa 13. Twende pale rafiki, Zekaria 12. Zekaria 12. Ni Zekaria, hii ni Zekaria 6. Zekaria 6 mstari wake ni wa 12. Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 kwenda mstari wake ni wa 13. Hapa tunataka kuona ni wangapi sasa waliolifanya hilo agano la milele. Sasa katika Zekaria 6 mstari wake ni wa 12, neno la Mungu linasema, ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba, tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na ukuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Maandiko yanasema shauri la amani, shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo shauri la amani limefanyika na wawili, na hapa anaposema shauri la amani, hili ni shauri ambalo lilifanywa na uungu kwa ajili ya kuukomboa mwanadamu. Shauri hili linaitwa shauri la amani, pengine unaweza kusema mpango wa ukombozi. Kwa hiyo shauri hili la amani limefanywa na wawili. Kwa hiyo waliolifanya shauri la amani walikuwa ni wawili, na hao wawili ni Baba na Kristo. Kwa hiyo katika uungu, maana somo letu linasema ufunuo wa uungu leo. Kwa hiyo katika uungu waliokuwepo kulifanya hilo agano la milele ni wawili tu. Alikuwepo Baba na Kristo, Baba na Kristo, hao ndio waliohusika kulifanya agano la milele. Kwa hiyo kipindi agano la milele linafanyika, nafsi zilizokuwepo katika agano la milele ni Baba na Kristo. Baba na Kristo, hao wawili ndio walikuwepo kwenye agano la milele. Sasa kwa kuelewa ukweli huu wa agano la milele, ndipo unakuja kugundua kwamba somo la Utatu Mtakatifu ambalo linafundisha kwamba kumekuwepo na nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni ya Mungu Baba, nafsi ya pili ni ya Kristo, nafsi ya tatu ni ya Roho Mtakatifu. Tangu umilele wote. Fundisho hilo ni fundisho la uongo, na uongo unaozuka hapo ni kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu tofauti na inayojitegemea kutoka kwa inayojitegemea kando na Baba, kando na Kristo, na Roho Mtakatifu amekuwepo tangu umilele wote.
Fundisho hilo ni uongo wa kuzusha wa Ibilisi, na nitakuonyesha kwa nini tunasema ni uongo, na uongo wenyewe uko hapa. Sikatai Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu, hapo nieleweke vizuri, lakini ambacho kiko kinyume ni kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Hivyo ni kukanusha hata somo hili la agano la milele, ni kupindisha neno la Mungu. Na wakati neno la Mungu linasema kwamba waliohusika na agano la milele walikuwa ni wawili. Agano la milele, shauri la amani, shauri la amani limefanywa na wawili. Biblia inatuambia shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unaamini kwamba Roho Mtakatifu na amekuwepo pamoja na Baba pamoja na Kristo tangu milele zote, ukielewa kwamba lilikuwepo agano la milele, yalikuwepo makubaliano, ni kana kwamba sasa unafundisha kwamba makubaliano hayo yalifanywa na nafsi tatu, lakini ni uongo wa kuzusha. Makubaliano hayakufanywa na watatu, makubaliano yamefanywa na wawili. Na hiyo ni kitabu cha Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na mstari wake ni wa 13, ambapo neno la Mungu linasema shauri la amani limefanywa na hao wawili. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, ambao wamelifanya shauri la amani walikuwepo wawili. Kwa hiyo tunapotaka kuelewa uungu, tukianza kwa msingi huo wa agano la milele, agano lililofanyika hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na kimsingi ni kabla ya uumbaji wa kiumbe chochote, hata kabla ya uumbaji wa malaika, waliohusika kulifanya agano la milele ni wawili. Na hiyo sasa itakukumbusha kwamba hata waliokuja wakahusika na uumbaji, nafsi zilizohusika na uumbaji ni nafsi mbili. Waliohusika na uumbaji ni Baba na Kristo, na hao ndio wanaohusika na kiti cha enzi, na hao ndio waliokuwa wanahusika na mabaraza yote ya mbinguni. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kuelewa uwepo wa agano la milele, kwa kuelewa uwepo wa agano la milele, basi unaweza ukaelewa ya kwamba kusema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, huko ni kukanusha, huko ni kupinga, huko ni kugeuza neno la Mungu. Na hata wewe Mwadventista Msabato unayesema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, unakwenda kinyume na maandiko matakatifu, unakwenda kinyume na Biblia, na unakwenda kinyume na roho ya unabii. Roho ya unabii pamoja na Biblia inaeleza wazi ya kwamba waliohusika kulipanga agano la milele walikuwa ni wawili. Kwa hiyo wewe unageuza la, wenda ukawa ulikuwa ujui, lakini rafiki yangu, kuna agano linaitwa agano la milele, na agano hili ambalo linaitwa agano la milele waliolifanya ni wawili. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, waliohusika na kulifanya na agano la milele ni wawili. Waliohusika kulifanya agano la milele ni wawili, ni nafsi mbili ndizo ambazo zimehusika katika kulitekeleza na kulifanya agano la milele. Sasa tumesoma katika kitabu cha Zekaria 6 mstari wake ni wa 12 na 13. Tumeambiwa kwamba shauri la amani lilikuwa kati ya hao wawili. Kwa hiyo waliolipanga shauri la amani Walikuwa ni wawili, ni Baba na Kristo. Na wakati shauri hilo la amani lilipangwa, Baba aliridhia kumtoa Kristo. Baba aliridhia kumtoa Kristo, na Kristo aliridhia kujitoa ili kuwa mdhamini, kwa wadhambi. Na kwa sababu ya uvunjaji wa sheria ya Mungu, ambayo sheria ya Mungu ni takatifu kama Mungu mwenyewe, basi mvunjaji wa sheria alihitajika kifo cha milele. Kwa hiyo ilibidi Kristo ajitoe awe mdhamini wa wadhambi, na ndipo tunaambiwa juu ya habari ya upendo wa Mungu. Basi nikasome Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16, fungu lililozoeleka sana. Basi twende hapo rafiki. Kitabu ni cha Yohana, Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa swali ni lini Mungu alimtoa mwanaye wa pekee? Ni lini Mungu alifanya makubaliano ya kumtoa mwanaye wa pekee? Na wakati mwanaye wa pekee huyu anapotolewa, ambaye ni Yesu Kristo, alikuja hapa duniani, Wakati mwana wake huyu anatolewa, si kwamba alitolewa yeye akiwa hana upendo. Naweza nikasoma katika kitabu ni cha Yohana Injili 13, Yohana Injili 13 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Kwa Yesu, maandiko yanasema aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo, aliwapenda. Hatuna lugha ya kueleza jinsi ambavyo Kristo aliweza kuwapenda wanadamu. Na sasa ni lini upendo wa Mungu ni lini upendo wa Mungu umetupenda? Ni lini Mungu alitupenda? Kitabu ni cha Yeremia. Twende kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 31. Tasoma mstari wake ni wa 3. Yeremia, twende pale rafiki, kwenye kitabu ni cha Yeremia, Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasemaje juu ya habari ya upendo wa Mungu? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana alinitokea zamani, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, Nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuita kwa fadhili zangu. Kwa hiyo Mungu alitupenda kwa upendo wa milele. Kwa hiyo tangu agano la milele linapofanyika, huko ndiko Mungu alikotupenda tangu milele. Kwa hiyo Mungu upendo wake ni wa tangu milele, si kwamba mwanadamu alipoanguka katika dhambi ndipo upendo wa Mungu ukadhihirika, la, bali Mungu alimpenda mwanadamu tangu milele. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni tangu milele. Kwa hiyo upendo wa Kristo ni tangu milele. Kwa hiyo Kristo pamoja na Mungu walifanya agano, walifanya makubaliano. Nikupeleke tena hapa kwenye roho ya unabii. Hebu tuende tena kwenye roho ya unabii ili tuweze kuona mjumbe wa Mungu anasema nini. Hebu tuende tena kwenye roho ya unabii tuweze kuona kwamba agano hilo lililofanyika ilikuwaje, na agano hilo lililofanyika nani na nani walikuwepo. Nasoma kitabu kinaitwa Desire of Age, ukurasa wa 22 aya ya 2. Desire of Ages, ukurasa wa 22 aya ya 2. Ukurasa ni wa Kiingereza. Kitabu hichi kwa Kiswahili kinaitwa Tumaini la Vizazi, Tumaini la Vizazi, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 22 aya yake ni aya ya 2. Mjumbe wa Mungu anasema mpango wa ukombozi alikuwa wazo ambalo limetengenezwa baada ya kuanguka kwa Adamu, bali ni ufunuo wa siri ambayo ilikuwa imetunzika kimya kupitia siku za milele. Ilikuwa ni ufunuo wa kanuni ambayo ulikuwa ni ufunuo wa kanuni ambayo tokea vipindi vya milele imekuwa ndiyo msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Kutokea mwanzo Mungu na Kristo, kutokea mwanzo Mungu na Kristo walijua uasi wa shetani, walijua uasi wa shetani na anguko la wanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya uasi. Mungu hakupanga kwamba dhambi iwepo, kwamba dhambi iwepo, lakini aliiona uwepo wake kimbele kwamba itatokea na akaweka njia za kukabiliana nayo. Upendo wa Mungu ni mkuu kiasi gani? Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya agano la kumtoa mwanaye wa pekee. Ndipo nabii ananukuu kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali aupate uzima wa milele. Kwa hiyo hapa nabii anasema kwamba mpango wa ukombozi sio wazo ambalo limetengenezeka baada ya mwanadamu kuwa ameanguka. Hilo sio wazo ambalo limekuwepo hapo. Anasema mpango wa ukombozi umekuwepo hata kabla ya mwanadamu hajaanguka, hata kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Na anasema mpango wa ukombozi ni ufunuo wa kanuni ambayo imekuwa ndio msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Kanuni hiyo ambayo ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu ni kanuni ya upendo. Kanuni ya upendo ndiyo sababu ya uwepo wa hili agano. Na maandiko yanasema kabla shetani Hajaasi, kabla mwanadamu hajaasi, Mungu na Kristo, Mungu na Kristo, hao ndio wamehusika katika kuona. Kwa hiyo kipindi wanaona mambo hayo kwamba dhambi itatokea, kwamba uasi utatokea, waliokuwepo ni wawili, waliokuwepo ni wawili, Mungu na Kristo. Kwa hiyo wewe unayesema waliokuwepo kipindi wanaliangalia hili tatizo la dhambi ni watatu, kusema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, ni uongo wa kutisha, ni kuvumisha, ni kuchafua somo la uungu, na ni uongo wa Ibilisi, ni uongo wa Ibilisi. Rafiki yangu, nikwambie wazi, na ni kinyume cha roho ya unabii. Na wewe ambaye unasema ni Mwadventista msabato na unaamini roho ya unabii, kisha unasema kwamba waliopanga mpango wa ukombozi ni nafsi zote tatu zilikuwa zimekaa pale, umekwenda kinyume cha Biblia na roho ya unabii. Ngoja nikuongeze nukuu. Nukuu hii inatoka, waliopanga mpango wa ukombozi walikuwa ni wangapi? Waliolipanga agano la milele walikuwa ni wangapi? Kitabu hicho hicho, kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 834. Aya yake ni aya ya pili. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 834, aya yake ni aya ya pili. Neno la Mungu linasema kabla, neno la Mungu linasema kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa, Baba na Mwana waliungana katika agano la kumkomboa mwanadamu kama atashindwa na Shetani. Hebu angalia hapa, anasema hivi, kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa, Baba na Kristo waliungana katika kufanya agano la kumkomboa mwanadamu endapo atashindwa na Shetani. Niendelee kusoma. Anasema walikuwa wakilifanya hilo agano huku wameshikana mikono yao. Kwa hiyo mikono yao, kipindi wamefanya hilo agano walikuwa wameshikana mikono yao, kwamba Kristo ni lazima angelikuja katika jamii ya wanadamu, angelikuja katika jamii ya wanadamu. Anasema kwamba na Kristo amelitimiza hili wakati alipokuwa katika msalaba, aliweza kulia imekwisha. Alikuwa akimwambia Baba yake kwamba lile kusudi lilikuwa limekamilishwa, na hivyo alitangaza, Baba, imekwisha, mapenzi yako yametimizwa. Mungu wangu, kazi ulionipa ya kukomboa nimeikamilisha. Kama anasema hivi, kazi nimeikamilisha. Kwa hiyo nabii anatueleza hapa pia kwamba waliofanya agano walikuwa ni Baba na Kristo, yaani Baba na Mwana, na walilifanya agano hilo wakiwa wameshikana mikono. Baba na Mwana walikuwa wameshikana mikono, wakaingia makubaliano. Kwa hiyo waliokuwa wameshikana mikono ni nafsi mbili. Nafsi mbili ndizo zilizokuwa zimeshikana mikono. Sasa kwa kulielewa jambo hili ambalo ni uwepo wa agano la milele, ambapo wengi hawaelewi somo la mpango wa ukombozi, Somo la mpango wa ukombozi limekuwa ni somo ambalo halieleweki. Somo hili la mpango wa ukombozi ndilo sasa linakuja linatuambia kwamba waliohusika kupanga mpango wa ukombozi ni wawili, Baba na Kristo. Walilipanga agano hilo na waliingia katika makubaliano ambayo tunayaita makubaliano ya milele, yaani agano la milele. Na wakati wanalifanya ili agano, mikono yao walikuwa wameshikana, kipindi wanalifanya agano hilo. Kwa hiyo agano limefanywa na wawili, Baba na Kristo, ndiyo wamelifanya hilo agano la milele. Na hapa nisome nukuu kwamba wengi hawaelewi somo la mpango wa ukombozi. Nasoma hapa tena nikupe nukuu kutoka kwenye kitabu cha Roho ya Unabii, Shuhuda ya Nne ya Kanisa, yani Testimony for the Church Volume 4, Shuhuda ya Nne ya Kanisa, ukurasa ni wa 394, aya yake ni ya kwanza. Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa ni wa 394, aya yake ni aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema watu ni wajinga zaidi kuhusu mpango wa ukombozi na wanahitaji maelekezo katika mada hii muhimu kuliko nyingine. Watu ni wajinga, anasema watu ni wajinga zaidi kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Nikwambie rafiki, kama kuna somo leo alieleweki ni somo la mpango wa ukombozi. Somo la mpango wa ukombozi limekuwa ni somo ambalo alieleweki, na kwa kutokulielewa somo la mpango wa ukombozi, watu wamevumisha uongo wa kuzusha kuhusu uungu, na uongo huo wa kuzusha kuhusu uungu ambao umevumishwa ni kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Huo ni uongo wa kuzusha, na ni uongo wa uongo wote, ni uongo wa uongo wote, kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Hata maandiko kama hayo hayapo kwenye Roho ya Unabii, yanapatikana kwenye vinywa vya watu, lakini katika neno la Mungu, iwe Biblia iwe Roho ya Unabii, hutopata maneno kama hayo. Nani? Kwa nini? Kwa sababu watu ni wajinga kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Nikuongeze nukuu. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha Review and Herald, katika jarida la Review and Herald, Review and Herald, Review and Herald, makumbushio na mapitio, makumbushio na mapitio. Jarida hilo lilikuwa likiitwa hivyo. Ukurasa Review and Herald ya mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 3, tarehe 9 mwezi wa 3, Review and Herald ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1800, mwaka 1890, mwaka 1889, paragrafu ya 11, alafu pia nitasoma paragrafu ya 13. Taanza kusoma paragrafu ya 11. Anasema tunatakiwa kuangaziwa kuhusu somo la mpango wa ukombozi. Hakuna mtu mmoja kati ya watu 100 wenye uelewa wao binafsi wa ukweli wa Biblia kuhusu mada hii ambayo ni muhimu kwetu leo na kwa manufaa ya milele. Kwa anasema hivi, kati ya watu 100 hayupo hata mtu mmoja, ama anaweza kuwepo mtu mmoja ambaye ndiye anauelewa wa kutosha katika Biblia, anauelewa kutoka katika Biblia kuhusu somo hili la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo kipindi hicho nabii anasema Leo naweza kusema hata wenda watu 1000 anaweza akawepo mtu mmoja ambaye analielewa somo la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo somo la mpango wa ukombozi halieleweki. Katika hiyo hiyo Review and Herald ya mwaka 1889, tarehe 9 mwezi wa 3, anasema kwamba paragrafu naenda kusoma ni paragrafu ya 13. Anasema kwamba paragrafu hii inasema kwamba adui wa wanadamu na Mungu, anasema adui wa wanadamu na Mungu hayupo tayari kwamba ukweli huu ueleweke vizuri ama uwasilishwe vizuri. Anaelewa kwamba watu wakiupokea kikamilifu nguvu zake zitavunjwa. Kwa hiyo adui wa wanadamu na Mungu ambaye ni Ibilisi, adui wa wanadamu na Mungu ambaye ni Ibilisi anapanga kwamba somo la mpango wa ukombozi lisieleweke. Kwa hiyo somo la mpango wa ukombozi, rafiki, ni somo ambalo halieleweki, na kwa kutokuelewa somo la mpango wa ukombozi, habari kuhusu uungu, somo kuhusu uungu limepotoshwa, limeharibiwa, limechafuliwa. Ndipo sasa unaona kwamba watu wanajifunza katika uungu kuna nafsi tatu, kwamba katika uungu kuna nafsi tatu. Ni kweli kwa sasa katika uungu kuna nafsi tatu, ni kweli kabisa, hata roho ya unabii inalithibitisha hilo. Lakini kwa kutokuelewa uungu, hapa ni kuelezee makundi yafuatayo ambayo yote yamepotoka. Kundi la kwanza ambalo limepotoka ni kundi linalofundisha kuna nafsi tatu katika uungu ambazo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu kando na Baba na Mwana tangu milele zote. Hilo ni fundisho la uongo. Na enyi wahubiri ambao mnahubiri jambo hili na mnasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, nikwambie hata uwe mhubiri umepotoka. Umepotoka na unafundisha uongo na hujui somo la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo somo la Utatu Mtakatifu ambalo ni kundi la kwanza linalofundisha kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mwana na kuna tena wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Na nafsi hizi zote tatu zimekuwepo tangu milele zote. Huko ni kutokulielewa somo la mpango wa ukombozi. Huko ni kutokulielewa somo la mpango wa ukombozi na ni kutokulielewa agano la milele. Ni kwamba waliopanga agano la milele, waliohusika na uumbaji ni wawili, ni wawili, ni wawili. Waliohusika na agano la milele na waliohusika na uumbaji ni wawili, Baba na Kristo. Haya, kundi jingine ambalo nalo limepotoka, na hawa sasa wanakuwa wengi na wanakuja kwa kasi. Kundi jingine ambalo limepotoka, na hata mimi nilikuwa miongoni mwao, lakini nilikuwa na pia sikuelewa, nilikuwa nimepotoka pia, siwezi kukataa jambo hilo. Kundi hili jingine ambalo limepotoka ni hili wanaosema kwamba kuna nafsi mbili tu hata sasa katika uungu. Kuna nafsi mbili tu hata sasa katika uungu. Hilo kundi nalo limepotoka na lenyewe haliujui mpango wa ukombozi. Baada ya mpango wa ukombozi kutekelezwa, kuna nafsi moja imeongezeka, hii ambayo haikuwepo. Narudia tena, baada ya mpango wa ukombozi kutekelezwa, Kuna nafsi moja imeongezeka katika uungu ambayo haikuwepo, na nafsi hiyo ni ubinadamu wa Kristo. Kipindi agano la milele linapangwa, waliokuwepo ni Baba na Kristo, na wote wawili hawa, Baba na Kristo, walikuwepo katika hali ya uungu tu. Walikuwepo katika hali ya uungu tu, lakini baada ya ubinadamu wa Kristo kuongezeka, ubinadamu wa Kristo haukuwepo, umeumbwa. Na ndivyo roho ya unabii inavyosema, na mambo hayo tutayabainisha vizuri. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo, umeumbwa. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo, umeumbwa. Kwa ubinadamu wa Kristo, baada ya mpango wa ukombozi kutekelezwa, ubinadamu wa Kristo umeongezeka na ndiyo ukafanya nafsi tatu za uungu. Na hapa ndio unaona kwamba baada ya mpango wa ukombozi kutekelezwa, Kristo ambaye hapo kipindi wanalifanya agano la milele alikuwa katika hali ya uungu tu. Kristo ambaye alikuwa katika hali ya uungu tu kwa ajili ya kuweza kulitekeleza agano la milele, alitoka kwenye ile hali yake na kisha akamtoa Roho yake Mtakatifu kwetu. Yeye akaja kuchukua ubinadamu. Yeye akaja kuchukua ubinadamu. Kwa hiyo kwa sasa kuna nafsi tatu katika uungu. Nafsi ya kwanza ni Mungu Baba, nafsi ya pili ni ubinadamu wa Kristo au kuwepo, ni ubinadamu wa Kristo, na nafsi ya tatu ni uungu wa Kristo aliyoutoa kwa ajili yetu, Roho Mtakatifu, na ni zawadi. Na ndio tunaona kwamba mpango wa ukombozi ndio umesababisha zimekuwepo nafsi tatu, na hicho ndicho kinafundishwa na roho ya unabii. Lakini walimu wengi ambao wamelipinga somo la Utatu Mtakatifu, ni kweli wamefanya kazi nzuri ya kusema kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani na ni somo ambalo alikuwepo, lakini na wao wameangukia kwenye makosa yale yale. Wameangukia kwenye makosa gani? Wameangukia kwenye makosa ya kufundisha ya kwamba zipo nafsi mbili tu hata sasa. Huo ni uongo na ni uzushi, na kufanya hivyo ni kuondoa ukombozi wa mwanadamu. Na makundi haya ya walimu wamekuwepo wengi, na leo wamefundisha jambo hili kana kwamba ni ukweli, lakini wamepotoka. Na kama na wewe ni Mwadventista Msabato, Ellen G. White, nabii wa Mungu, anaeleza kuna nafsi ya tatu ya uungu, si kwa bahati mbaya, anaeleza vile kwa kuelewa mpango wa ukombozi. Na nitashambua vizuri katika mfululizo wa masomo yanayofuata mbele. Tutaweka bayana aya za Biblia na aya za roho ya unabii ambazo kama utakuwa ni mwanafunzi wa kweli wa Biblia, aya hizi za Biblia na za roho ya unabii zitakufanya uweze kuelewa vizuri somo hili kuhusu uungu. Rafiki yangu, watu wamepotosha sana mambo haya na nitaliweka vizuri hapa. Na hata hivyo hawa watu ukiwauliza, mfano nimesoma hapa katika Waibrania, ngoja nikuonyeshe kitu. Nimesoma hapa katika Waibrania 13, mstari wake ni wa 20. Ngoja nisome fungu hili. Mstari wa Waibrania 13, Waibrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, Waibrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, Waibrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele. Sasa andiko hili linasema Mungu wa amani amemleta tena, amemleta tena, yani mara ya pili.
Mchungaji mkuu wa kondoo, yaani yeye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, Biblia ya King James Version, fungu hilo linasema the blood of everlasting covenant. Sasa waulize walimu ambao wanafundisha kwamba kuna nafsi mbili za uungu tu mpaka leo, waulize hivi, damu ya agano la milele ni nini? Hawaelewi. Hawaelewi. Ni kwa sababu gani? Somo la mpango wa ukombozi wengi ni wajinga, na hata walimu wengi leo ni wajinga kwenye somo la mpango wa ukombozi. Ni hawalielewi vizuri somo la mpango wa ukombozi, na usipolielewa vizuri somo la mpango wa ukombozi utababaika katika swala hili la uungu, na ndio wengi wamebabaika na wametatanika kwenye somo hili la mpango wa ukombozi. Lakini Nabii Ellen G. White alilielewa vizuri somo la mpango wa ukombozi, na hata anaposema kuna nafsi ya tatu ya uungu, ni hiyo ili ukombozi uwezekane. Ukombozi usingeliwezekana kama nafsi ya tatu isingeliongezeka, ukombozi usingeliwezekana. Na tutaliweka hilo jambo vizuri. Na nikuombe wewe ambaye ni mwalimu, ambaye hasa walimu wanaopinga somo la Utatu Mtakatifu, kuweni makini kurudi tena kuchunguza roho ya unabii na Biblia, tena kwa maombi na kwa unyenyekevu. Acha ushupavu, acha kujiona unajua, utapotoka na utafundisha uongo ukizani ukifundisha ukweli. Kwa hiyo Nabii Ellen G. White anaeleza wazi kwamba kuna nafsi ya tatu ya uungu na Biblia pia, na jambo hili tutalieleza vizuri. Ni kwa hiyo mtazamo wa kweli au msimamo wa kweli wa uungu, msimamo wa kweli wa uungu ni upi? Msimamo wa ukweli wa uungu ni upi? Ngoja nisome hapa Roho ya Unabii ili mmoja asije akasema ni maneno yake. Kitabu ni cha Roho ya Unabii. Msimamo wa kweli wa uungu leo ni upi? Msimamo wa kweli wa uungu leo au wa nafsi katika uungu ni upi? Some hapa. Nasoma hapa, msimamo wa kweli wa uungu leo ni upi? Kwamba katika siku ya leo msimamo wa kweli wa uungu ni upi? Nasoma hapa kwenye kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 189, aya yake ni aya ya 3. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa ni wa 189, aya yake ni ya 3. Anasema kwamba wale wanaoamini ukweli wanapaswa kukumbuka kwamba wao ni watoto wadogo wa Mungu, kwamba wako chini ya malezi yake. Hebu wamshukuru Mungu kwa rehema zake nyingi, na wawe wema wao kwa wao. Wana Mungu mmoja, wana Mungu mmoja, wana Mwokozi mmoja, na wana Roho mmoja. Roho wa Kristo ataleta umoja kati ya matabaka yao. Sasa maandiko yanasema tuna Mungu mmoja, hiyo ni nafsi ya kwanza ambayo ni Baba. Tuna Mwokozi mmoja, hiyo ni nafsi ya pili ambayo ni Kristo. Na tuna Roho mmoja, hiyo ni nafsi ya tatu ambayo ni Roho Mtakatifu na ni Roho wa Kristo. Sasa angalia hapa, ambao ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi wanasema kwamba Roho mmoja tuliye naye ni Roho wa Baba na Mwana. Ni makosa, ni kupotosha, ni kupotoka, ni ujinga wa somo la mpango wa ukombozi, ni ujinga wa somo la mpango wa ukombozi. Lakini hapa nabii anasema akiwa anaelewa wana Roho mmoja, Roho wa Kristo, hajasema Roho wa Baba na Mwana. Na ndiyo tutakuja tuje tuchambue kwenye Biblia ya Kiingereza kuna utofauti kati ya maneno mawili, Holy Spirit na Holy Ghost. Tutakuja tuchambue kwamba kuna utofauti gani wa Holy Spirit na Holy Ghost.
Tofauti na Biblia nyingine zote za Kiingereza zimeshindwa kutofautisha maneno hayo. Maneno hayo kwamba Holy Spirit na Holy Ghost yamewekwa kama neno moja, lakini kuna utofauti. Sasa Holy Ghost ndiyo roho ya Kristo, ndiyo roho ya Kristo ambayo hii ndiyo nafsi ya tatu ya uungu. Na kwa nini watu wengi hawaelewi vizuri mambo haya? Ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi. Na sisemi kana kwamba na walaumu, lakini kana kwamba wengi wakifika hapa wanakuwa washupavu. Hata mimi ilibidi niwe mpole kujifunza jambo hili. Kwa hiyo tu nabii anasema hapa wana Mungu mmoja, wana Mwokozi mmoja na wana roho mmoja. Zingatia, zingatia, roho mmoja ni roho wa Kristo, si roho ya Baba na Mwana. Kwa nini awe roho ya Kristo? Ni ili ukombozi uwezekane, na huyo roho ya Kristo ndiyo roho ambayo ametolewa, tumepewa sisi, na hicho ndicho kimesababisha nafsi ya tatu ya uungu iongezeke. Hebu nikupitishe kwenye aya chache za roho ya unabii. Nikupitishe hapa kwenye aya chache za roho ya unabii juu ya nafsi ya tatu ya uungu. Nikupitisha hapa kwenye aya chache za roho ya unabii juu ya hii nafsi ya tatu ya uungu. Ukisoma hapa, nisome nukuu hii. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu, nukuu hii inatoka kwenye kitabu cha, ngoja nifike hapo nikuonyeshe mambo haya rafiki yangu. Ngoja nifike hapo nikuonyeshe mambo hayo rafiki yangu ili uweze kuyaona. Nisome nukuu hii. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu. Tasoma nukuu hii. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Watendakazi wa Injili na Wachungaji. Shuhuda kwa Watendakazi wa Injili. Shuhuda kwa Watendakazi wa Injili na Wachungaji. Kitabu hicho kwa Kiingereza kinaitwa Testimony to Minister and the Gospel Workers. Testimony to Minister and the Gospel Workers. Ukurasa ni wa 392. Aya yake ni ya pili. Inasema hivi: dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa kwa uwezo pekee wa nafsi ya tatu ya uungu. Hey, sasa wanaopinga Utatu Mtakatifu wakisikia hapa wanaruka, wanachanganyikiwa. Wengine hata hasira zinawapanda. Wengine wanasema unaona hiyo imeingizwa. Nikuta ni ujinga, ni ujinga wa kutokuelewa somo la mpango wa ukombozi. Lakini Nabii Ellen G. White hapa anatuambia kwamba dhambi isingeliweza kushindwa na kupingwa isipokuwa kwa nafsi ya tatu ya uungu. Sasa uje uone Ellen G. White nabii wa Mungu wala hata hajajichanganya wala hata hajajikanganya, ila watu ndio wanajikanganya. Na wengine sawa wanaoamini utatu akisikia hapa, unaona Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote. Nabii amesema hivyo. Ni wewe umepotoka, umejichanganya na umepotoshwa. Haya, nisome nukuu nyingine ya pili, alafu uje uone Nabii Ellen G. White jinsi ambavyo amenyooka na jinsi ambavyo analielewa jambo hili la mpango wa ukombozi, ambapo hapo ndipo kuna mtihani ambao walimu wengi ni waase. Walimu wengi, tukae chini, tuwe wanyenyekevu, tuchukue aya za Biblia na roho ya unabii na kwa maombi. Na kwa maombi. Na hasa kuna walimu wengine wanajifanya kwamba eti wanajua sana, na wewe unayejifanya unayajua maandiko, wewe ndiye ambaye ukiendelea na hali hiyo hutaelewa, kwa sababu umepoteza unyenyekevu. Kupe aya nyingine rafiki. Aya nyingine inatoka kwenye kitabu kinaitwa Special Testimony Series A. Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 37. Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 37. Anasema kwamba mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa kwa nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Anasema nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu.
Sasa Nabii Ellen G. White anaposema Roho Mtakatifu, anasema Roho Mtakatifu ni nini? Anasema Roho Mtakatifu ni nini? Nasoma hapa katika kitabu cha ni nafsi ya tatu, ila anasema ni nini? Nisome hapa katika kitabu hichi ni cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 805, aya yake ni ya 3. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 805, aya yake ya 3. Anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho Mtakatifu ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Na sasa hata wengi hawajui umetolewa lini, na mambo haya ndiyo tunayafundisha hapa. Wengi hata hawajui huyu Roho Mtakatifu ametolewa lini. Wengine wanajua wenda sijui alitolewa msalabani. Ni ujinga wa somo la mpango wa ukombozi. Ujinga wa somo la mpango wa ukombozi. Na Mungu atusaidie sana katika hoja hii na katika mada hii. Lakini wale watakaojinyenyekeza na watakaomwangalia Bwana Yesu atawaongoza kuelewa. Sasa Nabii Ellen G. White hapa anasema Roho Mtakatifu ni nafsi. Kutolewa kwa Roho Mtakatifu ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Kumbe kutolewa kwa Roho Mtakatifu ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Na kama lisingefanyika jambo hili na kutolewa kwa Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu alipotolewa ndio nafsi ya tatu ya uungu ikapatikana. Na Nabii Ellen G. White yuko makini, anakuonyesha kwenye ukombozi walikuwa kwenye mpango wa ukombozi walikuwepo wawili kama haya nilizokusomea. Lakini hapa anakuja kukuonyesha kwamba Kristo kuna kitu alikitoa ili kutukomboa sisi, na hicho ndicho kimesababisha kuwepo kwa nafsi ya tatu ya uungu. Ndicho ambacho Ellen G. White anakifundisha. Nisome nukuu nyingine hapa. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote 827 aya yake ya 3. Anasema Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, uzima wa maisha yake mwenyewe. Roho Mtakatifu huweka nguvu zake kufanya kazi moyoni na akilini. Kwa hiyo Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe. Kwa hiyo Nabii Ellen G. White anasema Kristo anatupatia Roho wake. Roho wake. Kwa ajili ya mpango wa ukombozi, wale wawili waliolifanya agano la milele, Kristo kuna kitu alikitoa ambacho ni Roho Mtakatifu, na alipokitoa yeye alikuja akauchukua ubinadamu. Kwa ubinadamu ukaongezeka kwenye uungu ambapo haukuwepo. Na hata sasa wewe ambaye unafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya, unafundisha kwamba kuna nafsi tatu hai za milele. Swali, kwa muda huu tunaoongea, Yesu ni mwanadamu na ana alama za misumari, yuko mbinguni. Swali kwamba ubinadamu na wenyewe ni wa milele? Maana unafundisha kwamba kuna nafsi tatu, Baba, Kristo na Roho Mtakatifu, zote ni za milele. Kwa sasa hivi tukimwangalia Kristo ni wa milele, yaani ule ubinadamu wa Kristo ni wa milele. Kimsingi si wa milele, lakini watu ni ujinga wa somo la mpango wa ukombozi. Yaani kuna kitu ambacho Kristo alikitoa na bila hicho kukitoa asingeliweza hata kuja hapa duniani, na kitu hicho ndicho kikaongeza nafsi moja katika uungu. Na ndiyo Ellen G. White anasema nafsi ya tatu ya uungu. Ellen G. White hajawahi kufundisha, Ellen G. White hajawahi kufundisha kwamba kuna nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu toka milele zote. Narudia, Ellen G. White hajawahi kufundisha Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu toka milele zote. Kwa sababu gani? Analijua somo la mpango wa ukombozi. Sasa kwa wasiolijua somo la mpango wa ukombozi, wajinga, na hata wawe walimu ni wajinga, maana ujinga sio kitu kibaya, ni kutokujua. Hata na mimi mwenyewe nilikuwa mjinga. Kuna kipindi hata mimi mwenyewe nilishikilia hakuna nafsi ya tatu ya uungu. Ni kweli hilo ni jambo, nafsi ya tatu ya uungu haikuwepo tangu milele zote, lakini kwa sasa ili mpango wa ukombozi uwepo, ni lazima iwepo nafsi ya tatu. Ina maana kukataa kwamba katika uungu sasa hivi hakuna nafsi tatu ni kukataa ukombozi haujafanyika. Na kwa nini watu wanafanya hili? Ni kutokulijua somo la mpango wa ukombozi. Sasa basi, Ninakuomba usikose katika mwendelezo wa masomo ninayoendelea kuyatoa hapa. Nitafunua wazi Biblia na roho ya unabii, na Mungu anisaidie. Na hapa nitakwenda nitakuonyesha makundi yote ya uongo, na hata sasa nitaanza kutaja makundi ya uongo na yanayofundisha uongo. Sitaangalia mtu, ili watu wa Mungu waweze kujua. Na kama ni Waadventista wa Sabato kwa majina yao inabidi watajwe ili kusudi warudi kujifunza maandiko, maana wasipotajwa hawataweza kuelewa, hawataweza kuelewa mambo haya. Some nukuu nyingine. Some nukuu nyingine. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu cha hii ni barua Letter and Manuscript, Letter and Manuscript ya 9, lakini katika barua ni barua ya 66, aya yake ni aya ya 18. Aya yake ni aya ya 18. Anasema kwamba Yesu yupo karibu kuja. Tunahitaji uelewa sahihi na uliokamilika kuhusu hili ambao Bwana pekee anaweza kutupa. Sio salama kupata roho kutoka kwa mwingine. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo, lakini si ubinadamu wa Yesu. Narudia, Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo, lakini si ubinadamu wa Yesu. Sasa kwa wanaoamini utatu kwamba na kuna nafsi tatu ambazo ni Mungu Baba, ni na Kristo na Roho Mtakatifu alikuwa anajitegemea tangu milele, hawawezi wakasema hivi. Hawawezi wakaliamini hili kwamba Roho Mtakatifu ni, tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ndiye Yesu. Ukisikia hii nukuu wataikanusha. Kwa sababu gani? Ya ujinga wa somo la mpango wa ukombozi. Niwaambie rafiki, tukubali tu ni wajinga sisi kwenye somo la mpango wa ukombozi. Ndio maana hatuelewi uungu vizuri, na Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Ellen G. White hapa hata hajikanganyi, anasema Roho Mtakatifu ni Kristo, anasema Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe. Lakini ni Kristo yupi? Kristo mwanadamu? Hapana. Roho Mtakatifu sio yule mwanadamu mwenye alama za misumari. Some nukuu hii tena. Kitabu hichi, nukuu hii inatoka kwenye Manuscript Release, Manuscript Release ya 14, MR ya 14, ukurasa wa 23, aya yake ni ya 3. Ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3. Anasema kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu Kristo, yani yule mwanadamu akiwa amezingwa na ubinadamu Kristo asingelikuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili kwamba awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevurishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, angelijiwakilisha katika sehemu zote za kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa mwangalie hapa nabii. Nabii anafundisha Kristo ana nafsi mbili lakini zinajitegemea. Nabii anafundisha Kristo ana nafsi mbili lakini zinajitegemea. Nafsi ya kwanza ni ubinadamu wake na nafsi ya pili ni Roho Mtakatifu, uungu wake. Uungu wake. Na anasema Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe, si mwanadamu, akiwa amevurishwa ubinadamu na anajitegemea. Na anajitegemea. Na Roho Mtakatifu alitolewa kwa ajili yetu, na bila hicho kitu mpango wa ukombozi usingekuwepo. Kwa hiyo kipindi agano la milele linafanyika, ni kweli zilikuwepo nafsi mbili, lakini baada ya agano la milele kukamilika, kuna nafsi ya tatu iliongezeka ambayo ni ubinadamu wa Kristo au kuwepo. Ubinadamu wa Kristo au kuwepo tangu milele zote. Tangu milele zote. Kwa hiyo kutokulielewa somo hili La agano la milele. Kutokuelewa somo hili la mpango wa ukombozi, watu wamepotosha. Na katika kipindi kinachofuata sasa tutakuja tuelezee damu ya agano la milele. Na ndio maana ukiwauliza walimu wengi, ukiwauliza vipi kuhusu Yohana, vipi kuhusu Ufunuo wa Yohana 13:8, maana neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unaelewa nini hapa? Anasema unajua, huo ni mfano. Ni ujinga wa kulielewa somo la mpango wa ukombozi. Wapendwa, watu wengi sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie, kwa sababu walimu wengi ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi, ni wajinga na wajui kama ni wajinga, hawaelewi. Kwa hiyo usipolielewa somo la mpango wa ukombozi, hautaweza kuelewa katika uungu mabadiliko yaliyokuwepo katika uungu, na hautaweza kuelewa uungu vizuri. Hutaweza kuelewa uungu vizuri. Na ndiyo maana leo yamekuwepo mabishano, na hata hivyo mimi sihitaji niingie katika mabishano, lakini kama ni majadiliano ya kujifunza kwa pamoja roho ya unabii na Biblia, niko tayari. Maana Biblia na roho ya unabii iko wazi. Biblia na roho ya unabii iko wazi. Sasa katika kipindi kinachofuata tutakwenda kujifunza kuhusu damu ya agano la milele, the blood of everlasting covenant. Yaani damu ya agano la milele ni nini? Maana damu ya agano la milele haieleweki. Haieleweki. Na hivyo kutokuelewa somo la mpango wa ukombozi, wengi kwenye meza ya Bwana wamekula Ekaristi. Kwa hiyo kile kinacholiwa kwenye meza ya Bwana hakijulikani. Mwili wa Yesu unaoliwa kwenye meza ya Bwana haujulikani. Damu ya Yesu inayonywewa kwenye meza ya Bwana haijulikani. Kwa sababu gani? Wengi ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi. Kwa Mungu akubariki na atupe nafasi tena ya kuja kuyaangalia mambo haya ili kuweza kuelewa mambo haya. Nikuombe pia, kama una zaka na sadaka yako usiache kuitoa ili tuweze kupeperusha ujumbe huu. Na nikuombe kama una maswali na kama uko tayari kujifunza kwa Biblia na roho ya unabii, karibu. Naweza kutuandikia hapo katika mtandao, naweza pia kutuhoji maswali, unaweza kukomenti na unaweza pia kutufata katika website yetu, ambapo sasa tutaweza kujifunza na wewe na tutaweza kukupa masomo na tutaweza kukupa pia masomo na vitabu na vipeperushi ili uweze kujisomea. Maana mambo haya pia yanahitaji kujisomea. Lakini pia ni kuombe uwe mnyenyekevu, muombe Bwana Yesu, jinyenyekeze, mwambie nataka Bwana Yesu, mimi ni mjinga wa somo la mpango wa ukombozi. Na ninaposema ni wajinga, labda ninapokwenda kumaliza nimalize na haya hii. Na ninaposema ni wajinga wa mpango wa ukombozi, napenda nieleweke vizuri hapo. Sisi ni wajinga wa somo la mpango wa ukombozi. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mtu akizani ya kuwa anajua neno, mtu akizani ya kuwa anajua neno, hajui lolote kama ipasavyo kujua. Mtu akizani ya kwamba anajua neno, hajui lolote kama anavyopaswa kujua. Kwa hiyo kuna walimu ambao wao wanazani, hata mimi mwenyewe sijamaliza jambo hili, ni kama tunapapasa papasa jambo hili la roho ya unabii, jambo hili la mpango wa ukombozi. Lakini ajabu ni kwamba utawaona walimu, utawaona wainjilisti ambao kana kwamba wamelimaliza somo la mpango wa ukombozi. Nao ndio wajinga namba moja wa somo la mpango wa ukombozi. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayejiona anajua ajui lolote kama inavyompasa kujua. Hata na mimi bado sijalijua vyema, lakini kwa kile ambacho Mungu tayari amenisaidia kukielewa, nitakisema kwa uwazi na kwa uhakika ili yeyote aweze kusikia.
Kwa hiyo watu wengi wamelipotosha hilo somo la uungu, wanaofundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote ni waongo. Wanaofundisha Roho Mtakatifu si nafsi ya tatu ya uungu hata sasa ni waongo. Lakini usahihi ni kwamba kuna nafsi ya tatu ya uungu hata sasa, lakini tangu milele zote hakukuwa na nafsi ya tatu ya uungu. Tutaonana tutakapoendelea kuyafafanua mambo haya. Mungu akubariki, atupe nafasi kipindi kingine. Niombe tuweze kupiga magoti, tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa rehema zako na upendo wako mkuu. Asante ulivyotupenda. Asante kwa ajili ya mada hii ya mpango wa ukombozi, uwepo wa agano la milele. Mada hii ya uwepo wa agano la milele inatumulikia kuelewa vizuri uungu. Msaidie mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, wasaidie walimu wote wa Injili ambao kwa kweli wana nia ya kuelewa ukweli, waweze kuja miguuni pako, waweze kuelewa jambo hili. Baba yetu wa mbinguni, shetani amevumisha uongo mkuu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu tangu milele zote, wakati Roho Mtakatifu ni uzima aliotoa Kristo kwa ajili yetu. Zawadi ya Kristo imefunikwa na kwa wengi haieleweki, na hivyo Roho Mtakatifu anayeombwa ni tofauti na ambaye Mungu umemmaanisha. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kuelewa, tupe nafasi nyingine ya kuelewa. Naomba kuahirisha kipindi hiki hadi pale utakapotupa nafasi. Mfuatiliaji na mpenzi mbariki na umuongoze. Naomba hayo machache kupitia jina lako wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali La upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.